Mtwara Masasi Cooperative Union, kwa kifupi kama MAMCU, ni chama kikuu cha ushirika kinachohudumia katika wilaya tatu za Masasi, Mtwara na Nanyumbu mkoani Mtwara. Na kabla ya kuitwa MAMCU, chama hiko kilikuwa kinaitwa MARCU, ambacho kilikuwa ni chama kikuu cha ushirika mkoa wa Mtwara, lakini baadaye mwaka 2008 kilivunjwa, ndipo kilipopatikana chama cha ushirika MAMCU. Chama cha MAMCU kinaundwa na vyama vya msingi 175, na katika kila chama cha msingi kinatoa wajumbe wawili ambao wanatengeneza wanachama wa kushiriki mikutano katika chama chao, na makao makuu ya chama yapo wilayani Mtwara, lakini na matawi katika wilaya ya Masasi na Nanyumbu.
Historia ya chama MAMCU kwanza ilikuwa ina mjumuiko wa kabla hizo wilaya tatu. Mwanzo kabisa ilikuwa inaitwa MARCU, ambayo kilikuwa ni chama kikuu cha mkoa. Kilikuwa kinajumuisha wenzetu wa Tandahimba na wenzetu wa Newala. Kwa hiyo baadaye mwaka 2008 kiligawanyika na kupatikana MAMCU, na wenzetu wa Newala na Tandahimba wakatengeneza TANECU. Hii MARCU mwanzo ilikuwa inahudumia wakulima wa mkoa huo na ilianzishwa toka tu ilipoanzishwa mfumo wa vyama vya ushirika, kama sikosei ni mwaka 1984. 84 ikaendelea mpaka hiyo mwaka 2008 tukagawana tukapata TANECU na MAMCU. MAMCU sasa inahudumia hizo wilaya kwa mujibu wa sheria na masharti ya chama chetu baada ya kuwa tumegawanyika. Kwa hiyo tuna taratibu zetu na tuna sheria zetu za kusimamia wakulima, lakini kazi kubwa ni ya MAMCU ni kusimamia ukusanyaji wa mazao, uuzaji wa mazao hayo ya biashara, lakini pia kuratibu masuala ya pembejeo ya wakulima wetu sisi watu wanaopatikana katika MAMCU yetu. MAMCU ina wanachama mpaka leo 175, ambao wanachama MAMCU ni vyama vya msingi vinavyopatikana katika eneo letu. Kwa hiyo wanachama hao katika kila chama kinatoa wajumbe wawili, mwenyekiti wa bodi ya hiyo ya chama cha msingi, lakini pia mjumbe nje ya bodi wa chama hicho cha msingi. Hao ndo wanatengeneza wanachama wa kuja kushiriki mikutano ya chama chetu cha MAMCU.
Kama ilivyo kwa vyama vikuu vingine vya ushirika, nacho chama cha MAMCU kimekuwa kikisimamia ukusanyaji wa mazao, uuzaji wa mazao ya biashara na kuratibu upatikanaji wa pembejeo za mazao.
Malengo yetu ni makubwa kwa kutoa huduma kwa wakulima wetu, kusimamia upatikanaji wa uuzaji wa mazao, uzalishaji, ubora, ili kuhakikisha product tunaipeleka sokoni ina ubora unaostahili ambao unaweza kuuzika kwa bei nzuri na kuleta tija kwa mkulima.
Kutokana na hayo, chama kimeendelea kuweka mipango na mikakati mingi itakayotekelezwa katika kipindi cha hivi karibuni na hapo baadaye, ili kuhakikisha wakulima wake wanaondokana na vikwazo na changamoto wanazozipitia, kama kuendelea kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, kusimamia ubora wa mazao, kusimamia na kujenga maghala, kutoa nyenzo wezeshi katika kilimo, kuendelea kutoa elimu ya kilimo bora cha korosho, kusimamia upatikanaji wa taarifa na kusimamia mazao ya wakulima wake katika upatikanaji wa soko zuri na kadhalika. Zaidi, meneja mkuu wa MAMCU Bi Adia Matipa anaeleza mipango mingine.
Yaani tuna mpango mkakati ndio tumeuanza kununua ekari 500 kwa halmashauri zote tunazozihudumia. Halmashauri ya Nanyumbu, ya Masasi, ya Nanyamba na Mtwara Vijijini, tuwe na ekari 500 ambazo tutaanza nazo kwa kulima ufuta hata kwa ekari 200, lakini ni mpango wa kuandaa kwa ajili ya kupanda mikorosho ambayo baada ya miaka 3 tunaamini MAMCU ya sasa itakuwa ni tofauti, kwa sababu tukiwa na hayo mashamba tutaongeza pato la chama na wakulima pia kwa ujumla.
Tukianza kuangazia katika kusimamia ubora wa zao la korosho, chama kimeendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi ambayo yanamsaidia mkulima kuondokana na changamoto za ubora kwa kuhakikisha inasambaza vipima unyevu katika vyama vyake vya msingi.
Lakini mpaka tulipoagiza vipima unyevu tulikuwa na jumla vyama 161 ambavyo tumevigaia vipima unyevu kwa ajili ya kudhibiti ubora. Kwa hiyo katika AMCOS zote 161 tuliwagaia vipima unyevu. Kwa hiyo tuna uhakika vinawasaidia kuangalia ubora wa korosho kabla ya kuipeleka kwenye ghala kuu. Na vile vyama vipya ambavyo vimeingia karibuni pia tuna mpango navyo tuvipatie vipima unyevu ili kudhibiti ubora wa zao la korosho.
Ili kuweka daraja zuri la upatikanaji wa taarifa na mwenendo wa zao la korosho shambani, maafisa wa kilimo wanawatembelea wakulima mashambani kwao kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu hatua wanazozipitia katika kukausha korosho na kuchunguza ubora wake.
Awali kabisa tulikuwa tunatoa mafunzo namna ya kuzingatia ubora wa korosho, na mafunzo hayo tumeyatoa awali kabisa kabla msimu haujaanza, lakini pia tuligawa vipima unyevu sisi kama chama kikuu cha MAMCU kwa vyama vyetu vyote ambavyo tunavihudumia vya halmashauri hii ya wilaya ya Masasi. Na vitu vya kuvizingatia katika kuhakikisha ubora wa korosho unakuwa juu ni tulikuwa tunazingatia hasa hasa ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni unyevu wenyewe wa korosho, ambaye katika kugawa vipima unyevu tulikuwa tunawashauri au tunawaambia kwamba unyevu wa korosho usizidi 10% na usipungue 7%. Lakini pia tulikuwa tunawaelewesha kuhusu nut count. Nut count ni idadi ya korosho kwenye kilo moja. Ina maana korosho zisiwe ndogo. Kwenye kilo moja tunatakiwa tupate korosho zisizozidi 200. Na maana zikizidi 200 basi kule kule kwenye vyama vya msingi kabla tujafika kwenye maghala makuu, mkulima anatakiwa achague korosho zake ili zipatikane kwenye ukubwa ule ambao unakusudiwa. Na kitu cha mwisho ni tulikuwa tunazingatia sana sana ni muonekano wa korosho. Muonekano wa korosho hapa unaangalia sasa ni usafi, ziko safi, chafu, hazijachanganywa na vitu vingine ambavyo sio korosho. Kwa hiyo vitu hivyo vimefanywa kwa hali ya juu kwenye maghala yetu kule ya vyama vya msingi, na hicho ndio kinachopelekea ubora wa korosho katika msimu huu, hasa hapa zinavyokuja kwenye maghala makuu kuwa bora.
Kipaumbele cha chama kikuu ni kuhakikisha wakulima wake wanazingatia ubora wa zao la korosho kwa kufuata hatua zote za uvunaji, kuanzia kuokota korosho zao baada ya kuanguka, kutenganisha vizuri na kwa umakini kati ya bibo na korosho, na kisha kuzianika korosho juani kwa siku 3 hadi 5 ili zikauke vizuri.
Wito wangu kwa wakulima ni kwamba tusimamie ubora wa mazao yetu. Tukisimamia ubora ndo utatuletea tija katika bei. Bei zinadetermine ubora wa korosho, na ndio maana hii inaleta utofauti wa price kutokana na halmashauri, kutokana na ubora. Kwa hiyo tujitahidi kusimamia ubora wa korosho zetu ili tuweze kupata price mzuri. Pia nikitoa wito wangu kwa wanunuzi, wajitahidi kuona mkulima anatumia gharama kubwa na nguvu nyingi, ni tofauti na kile anachokipata. Kwa hiyo tunawaomba wanunuzi watuongezee bei ili mkulima aweze kupata bei kubwa anayoweza ikamnufaisha na kumletea tija katika kilimo chake.
Wakulima wa korosho kutoka wilaya ya Masasi na Nanyumbu mkoani Mtwara wamekishukuru chama kikuu cha ushirika cha MAMCU kwa kuwapatia vipima unyevu ambavyo vimeondoa changamoto ya kupeleka korosho chafu kwenye maghala, hali ambayo imepelekea korosho nyingi za msimu wa mwaka huu kuwa na daraja la kwanza.
Shukuru kwa hivyo vipimo vimetotolea adha ya kuwa na korosho chafu katika maghala yetu, na korosho zikipelekwa kule ghala kuu hakuna kurudisha wala nini. Kwa hiyo naomba chama cha ushirika wilaya kiwe imara kuleta vipimo sehemu zote, maana vipimo vinatembea huku na huku.
Majukumu yangu makubwa hapa mimi ni kupokea mzigo. Nikishapokea mzigo na urekodi, vile vile nahakikisha kwamba nautunza katika ubora wake. Yaani si kama nimepokea grade 1 na utunza ili usipoteze ubora wake. Na vile vile na utoa, ndio jukumu langu la mwisho. Mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine tumekuwa tunapokea korosho ambazo zina ubora, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa MAMCU ambao ndio chama kikuu walitoa mafunzo kabla ya msimu kwa makatibu pamoja na wajumbe wa bodi. Vile vile kuna walitoa vifaa kwa ajili ya kupimia unyevu. Ile ilikuwa inatusumbua sana, maana Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia njia tu za kitamaduni, ila sasa hivi kuna vile vipima joto, kwa hiyo vile ndio vinasaidia. Kwa hiyo sasa hivi unyevu, korosho zinazokuja unakuta nyingi zimekauka na zina ubora.
Nao wenye viti wa vyama vya msingi wanasema changamoto kubwa iliyosalia ni uchache wa vipima unyevu hivyo, na kukiomba chama kikuu kuwaongezea ili kupunguza adha ya wakulima kusubiri muda mrefu kupima korosho zao.
Utaratibu wa vile vifaa nadhani ingekuwa tangia awali wavileta na tukaanza kuvitumia, nadhani singetusumbua, hata changamoto zilizotokea zisingetokea, kwa sababu mwaka huu umeturahisishia mzigo, tunaupima wenyewe unyevu, tunahakikisha uko vizuri, tunaupeleka na kule maghalani hata usumbui, unashuka tu vizuri. Kwa hiyo naamini imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, na ningeomba wangeongeza vifaa vile, kwa sababu kila chama amepatiwa kifaa kimoja. Sasa inakuwa kero kila siku labda utembeze kwenye tawi jingine, leo napima hapa, kesho, kwa sababu matawi yako mengi, kwa ile kifaa kipo kimoja. Kwa hiyo tungeomba vifaa viongezeke zaidi.
Claudia Kita ni mkuu wa wilaya ya Masasi, amewasisitiza wakulima kuendelea kutunza korosho katika mazingira mazuri ili ubora wa korosho za Tanzania ziendelee kuleta ushindani mkubwa katika soko la dunia.
Kwanza tunaipongeza sana serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwamba imeboresha sana. Kwanza takwimu za wakulima wanaopeleka mazao zinatunzwa vizuri kwa sasa. Hamna ile kusema huyu mmoja amerukwa sijui nini, ambao ndo hao walikuwa wanakuwa wengi kwenye ofisi zetu kulalamika. Kwa sasa hivi taarifa zinakuwepo vizuri na wakulima wote wanapata fedha kupitia akaunti zao. Wakulima wote wanalipwa kupitia. Kwa hiyo hii pia imeondoa riski ya pesa kupotea, kwa sababu wakati mwingine pesa zilikuwa zimfikii mkulima kwa sababu ya wale viongozi wa AMCOS ambao walikuwa wanakuja kuchukua hela benki, wanaenda mkononi, wanaenda kumpa mtu mmoja mmoja mikononi. Lakini hili sasa hivi limeondoka, kila mkulima anapata kupitia benki. Lakini pia maagizo ya serikali yetu ni kwamba baada tu ya kampuni kununua, siku 4 zisipite awe ameshalipa. Kwa hiyo vyama vya MAMCU na vyama vya msingi wanalijua hilo na wanalifanyia kazi. Kwa hiyo baada tu ya kuuza, mnada ukipita siku 4 5, wakulima wanakuwa wameingiziwa fedha zao kwenye akaunti zao. Kwa hiyo hili tunashukuru ni hatua kubwa, kwa sababu hili ilikuwa kero sana kwamba mkulima anaona kwamba sasa hakuna haja. Ndio maana ile Kangomba ilikuwa inashamiri sana, kwamba mtu anaona kwamba nisubiri hela zangu kwa muda mwezi nini, anaona ni mbaya. Lakini kwa sasa hivi hata Kangomba itakwisha, kwa sababu mkulima anapata fedha haraka.
Naye katibu tawala wa wilaya ya Nanyumbu Salum Palango anaelezea mikakati ya wilaya kwenye uzalishaji wa korosho.
Wilaya Nanyumbu, jambo la kwanza tunapongeza chama kikuu cha ushirika cha Mtwara, Masasi na Nanyumbu kwa maana ya MAMCU. Waligawa vipima unyevu 38 kwa ajili ya vyama vyote vya ushirika 38. Kama mwanzo tu tunasema ni jambo la kupongezwa katika tafsiri ya kwamba vyama vyote katika wilaya ya Nanyumbu vinao vipima unyevu. Lakini good enough mpaka sasa hivi taarifa tulionayo ni kwamba korosho yetu ambayo yote imesafirishwa mpaka sasa hizi ambayo ni tani 6,900 zote ni zenye ubora, kwa maana kwamba viwango vyetu vya, kwa maana kwa upande wa unyevu kiwango chetu ni chini ya 10%. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia katika chini ya 10%, maanake vyote hivyo inatakiwa at least 8 mpaka 10, isizidi 10. Lakini unyevu wetu umekuwa ni chini ya hiyo, kwa maana ya moisture content. Jambo ambalo ni zuri, lakini efficiency ya hivyo vifaa ni jambo la muhimu nalo kulizungumza katika maeneo ambayo tumejaribu kuwa nayo. Kwa mfano nilikuwa najaribu kufanya mawasiliano na chama kama cha ushirika cha Chipuputa, unakuta vile vipimo unyevu vimekuwa vinahama kwa sababu vipo kwenye makao makuu ya chama, lakini kila chama kina matawi yake. Kwa hiyo kwa sababu havitoshi vimekuwa vinazunguka, unaenda unapima huko, lakini na wananchi wamekuwa wanapewa elimu. Kwa maana baada ya muda si mrefu utakuta hata wananchi wenyewe wakulima, kwa maana mmoja mmoja atakuwa anamiliki hivyo vipimo unyevu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo sisi kama wilaya tunawapongeza hivyo chama, lakini tungependa kama mkuwa na uwezo angeendelea kuviongeza kwa sababu hakuna chama kisicho na matawi. Lakini bado tutaendelea kuhamasisha vyama vingine na vingine vinaweza vikanunua kwa ajili ya matawi yao. Lakini kubwa zaidi ni kwa nini ubora umekuwepo. Ubora wa kwanza umesababishwa na tulipuliza vizuri, lakini lingine limechangiwa na hali ya hewa, kwa maana mabadiliko ya tabia nchi, joto ni kali na moisture inatokana na unyevu unatokana na maji, kwa maana korosho yetu kwa sasa ni kavu. Labda kuanzia mwezi Disemba na kuendelea ambapo mvua zitakuwa zimeanza, tunaweza tukaona hiyo vipimo vikatupa picha halisi, kwa maana ni korosho ambazo zinakuwa zimekalia na msimu wa mvua.
Uongozi wa chama kikuu cha ushirika cha MAMCU kinatoa shukrani na pongezi za dhati na za kipekee kwa wakulima na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuviamini vyama vya ushirika kutekeleza majukumu yake yote kama sheria inavyoagiza. Ushirika Pamoja tujenge uchumi wenye nguvu na uendelevu.